Sayansi na Teknolojia tarehe 14 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2019 tutakuwa na tukio la maadhimisho ya siku ya elimu kitaifa. Siku hii ya elimu imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka na katika ngazi tofauti, katika ngazi za mikoa, lakini sasa imefikia inaadhimishwa katika kitaifa, inaadhimishwa kitaifa. Na katika maadhimisho haya katika miaka yote tumekuwa tukiyasherehekea kwa kutoa tuzo kwa shule na wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Na katika mwaka huu 2019 tuna wanafunzi 29 ambao watapata tuzo kwa kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ya mwaka 2018. Na vile vile shule, wanafunzi hawa wametoka katika shule. Kwa hiyo serikali pia inatambua na kuthamini juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na shule. Kwa hiyo shule 40 zitapewa pia tuzo hizi ambazo zina lengo ya kutambua na kuthamini juhudi zao, na hawa ni wale ambao wamefanya vizuri pia katika kutoa wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwenye mtihani huo huo. Kwa hiyo tuna wanafunzi 10 ambao walifanya vizuri katika mtihani wa darasa la 7, lakini pia tunao wanafunzi 10 waliofanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4, yote hii ni mwaka 2018, na tunao wanafunzi 9 waliofanya vizuri katika mitihani ya kidato cha 6. Na hii ni kutokana na matokeo ya NECTA kwa maana ya baraza la mitihani. Lakini tunazo shule 40 kama nilivyosema awali, na shule hizi 40 zitakazotunukiwa tuzo ni 20 ambazo zimefanya vizuri kwa maana ya shule ya kwanza mpaka ya 20 huko katika mtihani ya NECTA. Lakini vile vile tuna kundi lingine ambalo ni la shule zilizofanya vizuri kwa maana ya kuongeza ufaulu kutokana na mitihani ya mwaka 2017 ukilinganisha na mitihani ya mwaka 2018, kwa maana kwamba zile shule ambazo zimeongeza kwa kiasi kikubwa ufaulu. Kwa hiyo hizo pia zitakuwa ni shule 20 na zinatoka katika nchi nzima. Kwa hiyo katika maadhimisho hayo ambayo mgeni rasmi atakuwa ni waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako, ambaye ndo atatunuku pia hizo tuzo. Lakini pia tuna wageni mbalimbali ambao wamealikwa watashiriki, wakiwemo wafadhili, lakini vile vile waratibu wa elimu katika ngazi mbalimbali na wenzetu TAMISEMI ambao wanasimamia swala zima la uendeshaji wa shule. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana wadau wote wa elimu wafike katika hafla hiyo ambayo itafanyika katika shule ya sekondari ya wasichana ya Msalato jijini Dodoma. Karibuni sana.